Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 8, tarehe ambayo kila mmoja alikuwa anasubiria, ambapo kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu inaendelea siku ya leo mahakamani, lakini pia kubwa ni mambo mengi ambayo yanazidi kutokea mahakamani na tutakusogezea pia hapa update moja kwa moja kutoka mahakamani. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu inaanza kusikilizwa leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masijala ndogo ya Dar es Salaam. Kesi hiyo ambayo imepangwa leo Septemba 8 kwa ajili ya usikilizwaji wa awali mbele ya Jaji Dustan Ndunguru, huku upande wa jamhuri kitarajia kuwaita mashahidi 30 kutoa ushahidi dhidi ya Tundu Lissu na kuwasilisha vielelezo 16 katika kesi hii ya uhaini. Itakumbukwa awali kesi hiyo ilikuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na baada ya kukamilishwa kwa upelelezi ikahamishwa rasmi katika Mahakama Kuu kwa ajili ya kuendelea na hatua zaidi za kisheria. Katika kesi hiyo ya uhaini, Lissu anadaiwa tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 akiwa katika mkutano wa hadhara jijini Dar es Salaam alizungumza maneno yaliyotafsiriwa kuwa na nia ya kushawishi au kuchochea umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, tumeshuhudia listi ya mawakili wengi ambao wamefika mahakamani leo, lakini swali linabaki ni je, bado Lissu ataendelea kujitetea yeye mwenyewe mahakamani au bado mahakama itatoa nafasi kwa mawakili wa Lissu kuplay pati yao? Lakini hadi hivi sasa ni kwamba viongozi wa chama ambao wamefika mahakamani ni wengi sana. Kwanza yupo makamu mwenyekiti John Heche amefika mahakamani, lakini pia katibu mkuu John Mnyika amefika pia mahakamani. Godbless Lema mjumbe wa kamati kuu amefika pia mahakamani. Kama nakumbuka juzi hapa Kigogo alikuwa ameandika kwamba watu ambao wanahamasisha watu kujitokeza kwenye maandamano wanakimbia nchi, akimtaja mpaka Godbless Lema. Lakini leo Lema yupo mahakamani ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kiongozi mwingine ni Boniface Jacob amefika hapa, huyu mwenyekiti kanda ya Pwani, lakini pia Joseph Haule Profesa J ambaye ni mbunge mstaafu wa Mikumi amefika mahakamani. Ukiangalia hali yake anavyotembea kutokana na kuumwa, tunafahamu namna ambavyo aliugua kwa muda kidogo, mguu bado anachechemea, lakini amejitahidi na kufika mahakamani. Watu wanasema kwamba bora ya Joseph Haule au Profesa J ambaye ni mbunge wa mstaafu wa Mikumi amefika mahakamani, lakini sio mwenyekiti wa zamani wa Chadema Freeman Mbowe ambaye yeye ni mzima kabisa, lakini hajawahi kukanyaga wala kugusa mahakamani. Lakini pia wapo wakurugenzi mbalimbali wa chama pamoja na maafisa mbalimbali, lakini pia wapo wafuasi mbalimbali wa chama kutoka mikoa mbalimbali. Watu ni wengi ambao wamefika mahakamani hapa, lakini bado mpaka hivi sasa hakuna dalili ya kwamba kesi hii itarushwa moja kwa moja. Kwa hiyo update zote tutakuhabarisha hapa. Kikubwa kaa karibu nasi ili uweze kufahamu kila kitu ambacho kitatokea na kuendelea kutokea mahakamani. Tukumbuke leo kesi ya uhaini inakuja kwa mara ya kwanza na zoezi litakalofanyika kwa mujibu wa summons ya mahakama ni pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu kusomewa shtaka lake pamoja na kusomewa hoja za awali, wanasema preliminary hearing, yani PH. Lakini pia jambo lingine ambalo tunasubiria hapa kama linaweza kuibuka ni kwamba je, Mheshimiwa Lissu ataendelea kujiwasilisha mwenyewe au atawakilishwa na mawakili wake? Jibu la swali hilo pengine tutalipata leo baada ya kesi kuanza kusikilizwa. Lakini pia mpaka hivi sasa ni kwamba mawakili ambao wamefika hapa mahakamani tunafahamu kwamba Tundu Lissu ana listi ya mawakili wengi mno. Wa kwanza ni Mzee Mpale Mpoki amefika hapa, lakini pia Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama cha Chadema yupo pia mahakamani, lakini pia yupo Hekima Mwasipu, Gaston Shundo Garubindi ambaye ni mkurugenzi wa sheria wa chama cha Chadema amefika pia, lakini pia yupo Deogratias Mahinyila ambaye pia ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa, lakini pia yupo Poki Sabo, Sisti Aloisi, Fredrick Msaki, Nashon Nkungu, Catherine Michael, Ikoti Lisu, Michael Mwangasa, Emmanuel Chengula, Gloria Ulomi, Deusi Singa, wakili msomi Dickson Matata yupo pia, lakini pia yupo Jacobo Mogendi, lakini pia yupo Doris Kafuku, lakini pia yupo Mesha Kidede, lakini pia yupo Achileusi Lowadi, lakini pia yupo Barnabas Nyalusi, yupo Andrew Chima, Moses Gumba, lakini pia yupo Selemani Matauka, lakini pia yupo Happiness Michael, Maria Moshi, Michael Lugina, Kulwa William, lakini pia Idi Msawanga pamoja na Melioni Sauli na wengine ambao watazidi kuendelea kufika, basi tuta kuhabalisha kwenye kesi hii ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tunafahamu kwamba hii ni moja kati ya kesi kubwa mno. Pamoja na mambo mengine, Lissu atajibu shitaka hilo kwa mara ya kwanza kabla ya kuendelea na hatua itakayofuata kutegemea na jinsi ambavyo Tundu Lissu atajibu shitaka hilo. Katika kesi hii Tundu Lissu anakabiliwa na shitaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39 sehemu ya pili d cha sheria ya kanuni ya adhabu linalotokana na maneno aliyoyatamka kuhusiana na kuzuia kufanyika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Kama nilivyokuambia hapo awali, Tundu Lissu anadaiwa kuwa akiwa raia wa Tanzania kwa nia ya uchochezi alishawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, huku akitamka na kuandika maneno ya kumshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania. Anadaiwa kuwa kwa kuthibitisha nia hiyo ya uasi alimshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania akitamka na kuandika maneno yafuatayo. Wakisema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hivyo ndivyo namna ya kupata mabadiliko. Kwa hiyo tutaenda kukinukisha sana sana huu uchaguzi, tutaenda kuuvuruga kwelikweli, tunaenda kukinukisha vibaya sana. Lissu alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza na kusomewa shitaka hilo tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo kwa ajili ya uchunguzi wa awali, kukamilisha taratibu za awali ikiwemo upelelezi kabla ya kuhamishiwa Mahakama Kuu ambayo ndiyo yenye mamlaka ya kusikiliza kesi kubwa ikiwemo hiyo ya uhaini. Kwa kuwa mahakama hiyo ya chini Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi kama hiyo, siku aliposomewa shtaka hilo hakutakiwa kujibu chochote. Hakuna wala kukana wala kukubali shitaka hilo kwa Lissu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu haruhusiwi kujibu kitu chochote. Lakini baada ya upelelezi kukamilika na mkurugenzi wa mashtaka DPP karizika na ushahidi uliopatikana, aliwasilisha hati ya mashtaka Mahakama Kuu ambako ilisajiliwa na kuwa kesi rasmi iliyofunguliwa hapo kwa ajili ya hatua hiyo ya usikilizwaji na uamuzi. Hivyo Agosti 18 mwaka 2025, unakumbuka hapa mahakama ya Kisutu iliendesha mwenendo kabizi, yani committal proceeding, ambapo mshtakiwa alisomewa maelezo ya mashahidi wa jamhuri, ambapo inatarajiwa kuwaita kutoa ushahidi mahakamani pamoja na vielelezo vya ushahidi vitakavyotumika. Lakini kesi hiyo haikurushwa moja kwa moja, lakini pia mahakama ilizuia vyombo vya habari kurusha chochote kile ambacho kinatokea mahakamani wakati wa usomwaji wa komito, lakini pia mashahidi kufichwa majina yao, watu wao wa karibu, kazi wanazofanya wala mahala wanapotokea. Baada ya kukamilisha hatua hizo, hakimu mfawizi wa mahakama hiyo, hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga, aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo katika hatua hiyo ya uchunguzi wa awali, alitangaza rasmi kufunga jalada la kesi hiyo mahakamani hapo na kuamuru kuwa sasa imehamishiwa Mahakama Kuu. Mshtakiwa Tundu Lissu alirejeshwa mahabusu kusubiria hati ya wito wa kufika Mahakama Kuu kwa ajili ya usikilizwaji wa awali kwa tarehe ambayo itapangwa. Kwa kuwa shitaka linalomkabili halina dhamana, Tundu Lissu alipelekwa mahabusu ya gereza la Ukonga ambako anahifadhiwa kusubiri kupangiwa tarehe ya kuitwa Mahakama Kuu kwa ajili ya hatua inayofuata. Leo Lissu atasomewa shitaka hilo kwa mara ya kwanza mahakamani hapo, na kwa kuwa mahakama hii ndiyo ina mamlaka ya kusikiliza kesi yake hiyo, basi pia kwa mara ya kwanza leo atajibu shitaka hilo, kukana au kukubali. Baada ya shitaka hilo kusomwa, ataulizwa na mahakama iwapo ni kweli alitenda kosa hilo au la. Na baada ya hapo, bila kujali jinsi atakavyojibu shitaka hilo, atasomewa muhtasari wa kesi, taarifa zitakazojenga shitaka lake. Kama katika kujibu kwake shitaka hilo atakiri kutenda kosa ambalo anashtakiwa nalo, basi mahakama itamtia hatiani na kumhukumu adhabu ya kosa hilo kwa mujibu wa sheria, ambapo tunafahamu kwamba adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Lakini kama Tundu Lissu atakana kutenda shitaka hilo, basi baada ya kusomewa muhtasari wa kesi hiyo atatakiwa kubainisha mambo anayokubaliana nayo, yani yasiyobainishwa, na yale asiyokubaliana nayo yanayobishaniwa. Yani mwanzo ni kwamba atatakiwa kubainisha mambo anayokubaliana nayo, yani yasiyobishaniwa, na yale ambayo anakubaliana nayo yanayobishaniwa, ambayo yatasainiwa na pande zote mbili. Lakini pia Lissu atakuwa na haki ya kuwataja rasmi leo mashahidi wake anaokusudia kuwaita kumtetea, idadi na majina yao, au anaweza kuwahifadhi akawataja baadaye atakapotakiwa kujitetea. Kama nakumbuka, Tundu Lissu alipendekeza mashahidi wake katika kesi hii ya uhaini awe ni rais ambaye pia ni mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia makamu wa rais ambaye anamaliza muda wake Dr. Philip Mpango, pamoja na waziri mkuu ambaye pia anamaliza muda wake Kassim Majaliwa, kwamba hao ndio watakuwa mashahidi wake kwa sababu wao ndio wanadai ya kwamba Tundu Lissu alitoa kauli ambazo zimeitisha serikali. Kwa hiyo viongozi wakuu wa serikali watatakiwa kuwa mashahidi wake. Baada ya hatua hiyo, Lissu akifanikiwa kuwataja mashahidi wake majina, mahakama itapanga tarehe ya kuanza usikilizwaji rasmi wa kesi hiyo, yani tunasema ni full trial, au itahairisha kesi hiyo kusubiri kupangiwa tarehe hiyo ya usikilizwaji. Katika hatua hiyo ndipo jamhuri itaanza kutoa ushahidi wake kupitia mashahidi wake itakaowaita mahakamani, hasa ikijikita katika mambo yanayobishaniwa kuthibitisha shitaka hilo. Wakati wa mwenendo kabizi, kiongozi wa jopo la waendesha mashitaka, wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga alieleza mahakama ya chini kuwa wakati wa usikilizwaji kesi hiyo Mahakama Kuu, jamhuri inatarajia kuwaita mashahidi 30 na kuwasilisha vielelezo 9. Kama kesi hiyo itaingia katika hatua ya usikilizwaji, jamhuri baada ya kufunga ushahidi wake kwa idadi yoyote ya mashahidi itakaowaita, mahakama itatoa uamuzi iwapo jamhuri imejenga kesi kiasi cha kumtaka ajitetee au la. Lakini pia kama mahakama itaona kuwa ushahidi wa jamhuri haukuweza kujenga kesi kiasi cha mshtakiwa kulazimika kujitetea, basi itamwachilia huru na kesi itaishia hapo. Iwapo mahakama itaridhika kuwa kwa ushahidi huo wa jamhuri mshtakiwa na kesi ya kujibu, basi ndipo ataanza kujitetea na kuwaita mashahidi wake, kisha atasubiri hukumu ya mahakama iwapo ana hatia au la. Mengi tutazidi kukuhabarisha hapa, kikubwa kaa karibu nasi, lakini kila kitu kinachoendelea kutokea mahakamani tutakujuza hapa.